Nasomea fani ya ushonaji.
Chuo gani?
Ushonaji.
Chuo gani kinaitwa chuo?
Chuo cha ECLAT. Tumejua kuendesha cherehani, tumejua kutunga uzi kwenye cherehani, pia tumejifunza kushona sketi. Sketi ya kwanza tuliyojifunza, tumejifunza kushona sketi ya rinda boksi ambayo ina vipimo viwili, kiuno na urefu, ambayo sketi hicho tunauza kwa shilingi 4,000. Pia tumejifunza kushona sketi ya rinda kisu ambayo ina vipimo viwili, sketi hicho tunauza kwa shilingi 4,000. Pia tumejifunza kushona sketi ya kuvuta marinda ambayo ina vipimo viwili, kiuno na urefu. Sketi hicho tunauza kwa shilingi 4,000. Pia tumejifunza kushona sketi ya solo ambayo ina vipimo viwili, kiuno na urefu, tunauza kwa shilingi 6,000. Pia tumejifunza kushona sketi, kushona kaptula ya mkuruzo yenye elastic ambayo ina vipimo vinne, kiuno, urefu, hipsi na mkuruzo wa chini. Pia tumejifunza kushona gauni ya solo ambayo ina vipimo 7, bega, kifua, tumbo, kibodis, urefu wote, upana wa mkono na urefu wa mkono ambayo tunauza kwa shilingi 6,000. Pia tumejifunza kushona gauni ya kuvuta marinda yenye ngazi tatu ambayo ina vipimo 7, kiuno, bega, kifua, tumbo, kibodis, urefu wote, upana wa mkono na upana wa mkono, urefu wa mkono ambayo tunauza kwa shilingi 65,000, ambayo gauni hicho bado hakijamalizika, tunaendelea kushona. Nashukuru sana shirika la ECLAT kwa kuleta hapa. Wengi walitamani kupata nafasi hii lakini hawakuweza, lakini sisi tumepata. Mungu awasaidie, azidi kuongezea, na sisi tutajitahidi kufuata kile tunachofundishwa na walimu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Asanteni sana hapa.
Kwa majina anaitwa Rebecca Kadoela, ni mwalimu wa ushonaji katika shirika la ECLAT. Nina wanafunzi 16 wafanya ushonaji, tunawafundisha kwa nadharia na vitendo. Wanafunzi wangu wanajifunza kushona nguo za kike na za kiume. Pia wanajifunza namna ya kuchukua vipimo kwa mteja, kumpima mteja, kujua zile material ambazo watazitumia kwa ajili ya kushonea nguo za wateja. Na pia wanajifunza kushona nguo mbalimbali za kike, za kiume na za watoto. Tunawafundisha hivyo ili iweze kuwasaidia katika maisha yao, maana baada ya kumaliza hapa waweze kwenda kujiajiri na kujipatia kipato ambacho kinawasaidia kuinua maisha yao ya baadaye. Huwa tuna utaratibu, tunawapeleka wanafunzi wetu katika mafunzo ya vitendo sehemu mbalimbali, kwenye viwanda, kwenye maofisi ya mafundi mbalimbali wale wakubwa. Kwa wanaenda kujifunza zaidi na kupata ujuzi zaidi. Mimi nafikiri kinachohitajika zaidi ni kuwafundisha zaidi vitendo, maana wanafunzi wengi waliopo hapa wamemaliza darasa la 7, ukiangalia wakijifunza zaidi vitendo vitawasaidia, maana wakienda mtaani wanaweza kushona nguo mbalimbali na wakauza wakapata fedha.
Naitwa Fatma Hassan, mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama mkoa wa Manyara. Kwanza kabisa tumefarijika kuona watoto hawa wameandaliwa shule ambayo wanajifunza ushonaji na ubunifu mbalimbali. Kwanza ni watoto ambao wana uwezo, wameweza kubuni namna ya kushona nguo mbalimbali ambazo na sisi pia tumeziona na tumeona walivyo na moyo wa kujifunza, na shule hii inaweza ikatusaidia wasichana wengi wakaingia kwenye shule hii ambao watakuwa wamekosa uwezo wa kuendelea na masomo, basi wakajifunza, wakaingia hapa wakajifunza kusoma na wakaweza kujiendeleza katika maisha yao. Kwa kweli mimi nampongeza sana mdau huyu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, ndugu yetu Mzee Toima. Mwenyekiti amefanya ubunifu mkubwa sana, pamoja na kujenga shule nyingi katika mkoa wetu wa Manyara, lakini shule hii ya wasichana yani sisi ndio tumeipenda zaidi kwa sababu wasichana wengi hawatapotelea mitaani, wengi watakuwa wako shuleni na watajiweza katika maisha yao, wataendeleza maisha yao.